Hello, welcome back to my YouTube channel. This is Eve Migabo one more time. And before tuendelee, subscribe kwanza so that tuendelee kama tumeshajuana. Leo niko na mgeni ambaye a very talented guy. You know, I know him as a singer, I know him as an actor, I know him as a journalist. Yani akona vitu mob sana. Before kwanza ni muongelee, wacha yeye kwanza ajiseme. Aha, unaitwa nani?
Wow, mi naitwa Carrilus Mongomi Muye. Yeah, I come from Kilifi County, lakini sasa niko Nairobi.
Okay, Carrilus, sasa uko na mambo mengi, mimi nakujua kwa mambo mengi. I want to know how you started all this. Yani wewe ni mwimbaji, yani wewe ni journalist, and all of them you do them well. Wewe ni actor, wewe ni una creating my stories. I want to know how you started all of them and you do them, unazifanya vizuri.
Alafu unajua kuchochea kweli yani. Like I do everything.
Yeah.
Wow. I think kuna kitu sisi husema kule ambako sisi tunatoka, wanasema ukiwa kwenye bahari alafu maji yakakupiga sana, unang'ang'ana kushika chochote ambacho unakiona.
Yes.
So I think as a young man ama a young youth ambaye ninang'ang'ana kutafuta mahali inaweza tokea, ukishika hiki ukiona hakitoki, unashika ingine.
Yes. Yes.
But si kila kitu nafanya bana. Mi I'm a journalist.
I said the three of them. Haya, wewe sema zile unafanya.
Okay, I'm a journalist. Hiyo ni taaluma ambayo nimeisomea, niko na cheti nayo.
Oh, ulisomea? Wow, and unaiweza kabisa.
Kwa hivyo na sasa mimi ni MC. Mimi hufanya events.
Imagine hiyo nimeisahau hata MC.
So mimi ni MC. Mimi ni actor. Mimi ni, umesema gani nyingine?
Journalist.
Tushaisema hiyo journalist. Mi ni mwimbaji.
Actor.
I'm an actor pia. Lakini mwimbaji naweza sema sio kazi ambayo ninaifanya, ni mwito ama it's a ministry.
Yeah. Okay.
So I'm a gospel artist. In fact, sasa ndo naweza sema nimeenda studio, nimetoa nyimbo zangu mbili ambazo bado hazijaisha. Bado zinatengenezwa. So I think hizo ndo kazi mimi nafanya. Iwapo nitakumbuka ingine nitakwambia.
So umesema kuimba it is not a kazi but ni ministry, which means si kitu unafanya so that maybe inaweza kufanya uishi, but hizi zingine. Now let me ask you, now ni kazi gani unafanya ambayo maybe inakuletea kakitu, you know?
Kazi ambayo inaniletea kakitu ama pesa, it's the journalism part of me. Then MC, because most of the weekends mimi huenda kucover my event. Then kitu ingine, I'm a coordinator at Ruben Center. We have created a safe space with the help of our donor Cities Rise. So it's a safe space ya mayouth wenye hukuja hapo. At the end of the day tuna focus mental wellness ya wasee. Ya kwamba this is how we do things. So unajua Ruben Center where I live and also where I work, it's a slum. It's a slum. So my youth kuna vitu zina affect a lot of things. So at least we have created that safe space. So currently I'm the coordinator.
You are the coordinator. And that the journalist, bado unaifanya tu huko Ruben Center ama which radio and which department do you work in?
Yeah, still hapo Ruben Center kuko na radio inaitwa Ruben FM na mita bendi ya 99.9. So niliingia, in fact niliingia hapo last year, that is 2020, as an intern February. Alafu COVID ikaingia, mimi nikajituma zaidi, ndio nikabaki kwa radio. So hizi zingine zimekuja because of passion, lakini I'm a journalist. Hiyo ndio imekuwa kwa bloodstream yangu toka nikiwa primary. Nikiwa primary nilikuwa napenda sana kufuatilia sauti ya Muhammad Ali. Muhammad, nilikuwa napenda sana nikipata kisa ama kuna event nasikia niko katika mta. Anyway, that's a story for another day.
No, do it, do it.
That's a story for another day. So nilikuwa napenda sana. In fact, kabla sijamjua huyo bwana Muhammad Ali, nilikuwa Watu wangependa kusema, "Hey, Carrilus, uko na sauti kama ya Mohamed Ali." Baadaye nikataka kujua huyu Mohamed Ali ni nani. Ndio nikajua, ah, kumbe anafanya hizi stori zake. Oh, kumbe Mohamed Ali bwana ni huyu. Ndio nikaanza kumjua sasa, journalism ikaingia ndani yangu. So it has been a passion. So mimi hata nikitolewa kwa radio, I still I can do my stuffs. Still I can do, like, it's a passion, it's a call. Ushaona venye pastor anaitwaga?
Hivyo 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 ndivyo sasa unaitwa. And now as a young guy, you uko na hizo talented zote, do you get any support from wale watu ambayo wamekutangulia, ama would you like to get one support, ama ni una struggle kivyako uone kama utachomokea pahali?
Sometimes mi husema in order upate support ama pia utokezee as a young man ama any person, you have to brand yourself. Branding yourself in that the way you look, your content, what you post kwa social media, it matters a lot. Kwa sababu kama unajieka tu hohehahe, ndivyo watu watakuaddress.
Watakuchukua.
Ndo msee akasema, in fact ni leo nimeona post moja imeandikwa, anasema, "The way you dress is how you will be addressed." So branding yourself is a very vital thing. Kama sahii sijasema hati nimepata support, hata mi nang'ang'ana kupata support watu, at least nipate support from above. But again, before that comes, I need to brand myself. Before niingie Facebook nina post kitu, najiuliza nina post nini na watu watakichukuliaje. Not everything is to be posted because social media doesn't forget. Before ni kitu kwa status, why? Instagram, why? Because okay, okay, I'm an actor. So mimi nimekuwa na ile habit ya nachukua simu na record video. Mfano niweze chukua simu ningie niseme, "Unajua maisha ni kutafuta, si kutafutana. Halafu fuata mambo yako bwana." So nikifanya hivyo alafu nina edit kidogo ama ni post hivyo hivyo kwa Instagram. The casting director wa Selina hivyo ndo aliona.
That's how we saw it.
Akaona akasema, "Eh, huyu bwana ako na Kiswahili kizuri." Na kulikuwa na mtu anatafutwa afanye interview ya familia ya Selina because Selina amepotea. So mimi akaona bwana na Kiswahili kizuri, wacha tumtumie kama mwanahabari ambaye atakuja kuinterview. Ndio mimi nikaingia kwa episode hiyo na tukaenda tukafanya because of chenye aliona kwa Instagram. Si eti sijaifanya interview. Kuna mara nyingi nimeenda audition. Kuna audition moja nilienda ya Selina. I'll never forget. This industry is serious, so because nilienda hapo nikapata watu wamekuja wamepark magari mazito.
Ehe. Na wewe?
Mi nilishuka stage, hata sikupanda bodaboda.
No problem. We are heading there.
Nikakuja.
Range Rovers zinakam. Eh?
Amen.
Yes, zinakam. Kwani wale wako nazo wako na kichwa mbili?
Ni kimoja.
Haya.
So nimeshuka kwa stage nikatembea kufika huko mpaka viatu ziko na vumbi. So number one, nilitense, nilishtuka, nilikuwa nimejiprepare.
Sababu yao watu wengine unawaona.
Imagine watu wamekuja hapa wamevaa vizuri, wameshuka kwa magari, wengine wanashuka nikiwaangalia, wamekuja kwa audition. Carrilus, nimetembea kwa miguu. Nilipanic. Niliingia kufanya audition, nilikuwa nimesha panic. So nilijua anyway hapa, but I learned a lesson. So I think one thing as a young man, nang'ang'ana ndio kutoka nipate job nzuri, nifanye vitu zingine, but I have to brand myself from this humble beginning. Ndio hata ile kitu ikikuja haitanishake.
Haitakushtua.
Nitajua, ah, this is what I was waiting for.
Okay, Carrilus, you said kubrand yourself. But now unajua kwa hizi vitu kuna wale watu walio tutangulia. Ni nani ambaye huwa kama unatizamia, maybe you say this is my role model, huyu ndio mtu naweza penda kukua kama yeye, unajua, either kwa hiyo sijui ni MC ama kwa kuimba ama unasikia ama kwa kutangaza habari. Kwa kutangaza habari kuna yule mmemsema, lakini nao kuna wale wako, I am sure kuna yule unaangalianga unasema, "Oh my God, I wish naweza fanya kama huyu ama naweza fika mahali huyu amefika." Who is that person?
Mtu wa kwanza ambaye mimi naweza zungumza, ninapenda sana kazi yake na jinsi ambavyo amejipackage, ni Churchill. I love what he has built na venye anajipackage. Lakini mwingine ambaye pia mi napenda kuwa kama yeye ni Paskal Tokodi.
Watu wengi hukaa wakasema nimefanana na yeye.
Yeah, by the way.
Na sijui ni kwa nini husema hivyo, lakini ukweli ni kwamba nimependa kazi yake. Nimependa venye yule msee anafanya almost everything. He's a producer. Ana act. He's a singer, an artist. Like this man anafanya a lot of things, but still he's humble.
He's humble.
Life yake inaishi, it's very private. Ni yule msee unaweza ona na yeye, but alafu he's too focused. Hata maybe ubahatike, maybe umuone kwa scene and act. Utadhani maybe ako na majivuno, but akikuja kwa job ni job. Akishamaliza ndo mnaweza have fun. But akikuja job. So I really love that person. Na napenda kazi yenye ameifanya na ningependa kuwa kama yeye.
Wow.
I really love that.
So, okay, so those two people, those are your role models wenye unawaona, unaona number one umesema they
Kama unataka nitaje mwanamke pia.
Okay, no, yes, why not?
Of course Lulu Hassan. The reason why I love Lulu Hassan, I think ni usomaji wake wa taarifa za habari.
Wow.
Halafu yule mwanamke ama ni producer pia. Ni producer kimpango wake pia.
Wow.
Kuna stories nyingi amefanya za kina Maria, hata zipo hizi Huba. Huba yenye inaonyeshwa kwa Magic Bongo ni part of their stories ama their project. Kwa hivyo Lulu Hassan ni baadhi ya watu ambao especially wanahabari ambao ningependa sana usomaji wake wa taarifa za habari.
Wow.
Yeah.
Wow, it's good. It's good, you know, when you are, whatever you are doing, it ni vizuri kuwa na wale watu unajifunza kwao. And there is something that you mentioned about Paskal Tokodi, that their private life, you know, especially even Churchill. Kuna kitu napenda about Churchill. I was asking my husband the other time, we unajuaga wife ya Churchill? Simjui. We umeshaona watoto wa Churchill? Siwajui. By the way, kwa hiyo kitu hapa Kenya ameweza kabisa. Ameweza. And if I may ask, where do you see yourself in 2 years? Unajua huwezi enda enda tu, but lazima you give yourself a target. You say before the end of this year ama in 2 years to come, this is what I want to achieve, na hapa ndipo nataka kujiona. So what are your targets?
2 years. 2 years from now. 2 years from now, I'll be having a wife. Ah, sorry.
But yes, hiyo pia ni target.
No.
Maybe kuna mdemu hapo, my friend.
Come.
Who is that?
Come on, come on. No. So,
Wewe wacha kulenga hiyo.
2 years from now, nataka niwe nimetoa
Umeoa?
Of course, 2 years from now, I think I'll be married.
Okay.
I'll be having a wife. Of course, mke wa jinsia ya kike. So, alafu nataka niwe nimetoa album kama mbili kama sijakosea.
Wow.
Alafu niwe nimezifanya launching na niwe nimejibuild vizuri kwa gospel industry. Then pia nataka nianze my own media team.
Wow.
My media team ya kufanya video coverage. By God's grace, video coverage. So ukiwa na event, I'll be there to help.
Okay.
Not the man behind the camera.
Not the man. Huyo tulitoka naye mbali. Haya. So unataka kuwa umeshaanza nini album zako na umeshazitoa.
Yeah, because okay, mimi future yangu ni kwanza my media team. I need to brand my name. That's
Hiyo ndio dream yako kubwa.
to have my media house.
Wow.
Media house.
And imagine it shall come to pass.
Media house. That and not only media house, but I want to create a name yenye, not after 2 years, but in future. A name yenye utakuwa ukisikia hiyo jina, unajua ni mtu fulani.
Amen.
There will be, mfano, itakuwa kuna the Mentors Media, Mentors Tower.
Wow. Wow, I like your dream. Your dream is so big and it shall come to pass.
Yeah, amen.
Yeah, and now let me ask you. Unajua, you are a young guy and you are very hardworking. I always see your work. So now kuna kijana mwingine hapo hajielewi, you know. Yuko tu maybe anasema sijaenda shule, so what can I do? Ama anasema my family is poor, I come from a family that is very very poor.
Can you have something to tell such a young guy, maybe iko na talent na haijui?
I have a lot of things to tell to them, but because of time, let me just say this. I was born in Kilifi County, in a very humble background. Mahali kwenye eating 3 meals a day was a miracle. Mahali kwenye violence was the order of the day. Babangu alikuwa mlevi, so yeye kupiga mom, it was the order of the day. Tulikuwa tunaenda shule, hatujakula breakfast, lunch, we are not sure of it, and supper, we are not sure of it. Sometimes we eat in the evening, but ni ugali na unaweka chumvi kwa mkono, and that becomes a meal.
Wow.
So I was the first person kukuja Nairobi. Kitu chenye sikuwa natarajia, kuna siku moja nitapanda gari nikuje Nairobi nione hizi buildings ndefu ndefu. Kitu sikuwa nimetarajia kabisa kuona.
Yes.
Kitu sikuwa, there's a lot of things, like to be who I am today, to be where I am, it may take the hand of God, number one.
Yeah. Amen.
Number two, kupush. Because mi husema your history can't define your future.
Wow.
Your history cannot define your future. Like, and you cannot build your future in the midst of your history. Like, mazee mimi kwetu kuko hivi, kuko hivi. No. If your dad and mom, they are poor, hiyo ni choices zao wali make.
Yeah, it doesn't mean you too have to be poor.
Thank you.
Yes.
Kama babako anapiga mom, there's nothing you can do about that. It's their decision. The only thing you can do is pray. And full stop. Then you continue with your life. Because at the end of the day, you have to live.
Yes.
Hata babako anaweza kuwa amezeeka, ako karibu Mungu kumchukua, wewe unajistress na vitu zake. You see? So just let it go. Pick lessons and move on. Mi siwezi kuambia ati forget about your past.
Yeah.
You can't forget, because Carrilus, I still remember those days.
Yeah.
But now I pick lessons. If dad alikuwa anapiga mom, I should not do that to my wife.
To your wife. Yeah.
If they made some wrong choices, how can I make the right choices? Kama mom maybe aliolewa mapema, what should I do? Pick lessons and move on.
Yes.
But quitting is not an option.
Yes.
Because if you decide to quit, then be ready to regret. Kwa sababu utakuja kaa useme, I wish ningeendelea. Education is very important, but it is not the final.
I tell you.
Education ni kitu inakupatia ufahamu ya kwamba bwana, wewe ukiadi moja na moja unapata mbili. Lakini sio kwamba education hapana.
Itakuonyesha pesa iko hapa, enda uchukue.
Hapana. I believe, and this should go to all parents back at home, because wazazi wengi wakiona mtoto ameanza kushika mic akiimba, wanamkelelesha. Na maybe hiyo ndio kitu yenye huyu mtu hii itafanya ishi, na pia yeye kama mzazi akuje atokee ama atajirike.
Itamfanya aishi.
Support that kid, mentor that kid, ndio asiharibike aanze kuimba hizi nyimbo zingine za genge, you see, support that kid, mwonyeshe yenyewe uko na talanta, hii sauti yako itakufikisha mbali, but sasa tufanye hivi, shika njia hii.
Yes. Yes. Yeah.
Education is, siwezi kuambia usisome, oga, hey, go read. Because trust me, kuna vitu vingine pia kufanya, watu watakuuliza umefika wapi.
It's true. Yeah.
So read, have papers.
Yeah.
But again, education is not the final thing. There's so many people with degrees, PhDs, and they're hustling outside here.
Yeah, it's true.
Na kuna watu wenye hiyo darasa yani hakuliona, anatumia tu akili ya kuzaliwa, but vitu anafanya ni vikubwa.
Lakini, I tell you. Yes. Yeah.
So what I'm trying to mean is there is that thing. Siku moja tulikuwa kwa mentorship session na Mr. Douglas Owudo. I love that man and God bless him wherever he is. It's good to identify your purpose, to get to know why you are created. Because unaweza kuona ng'ang'ana kufanya kitu kumbe kabisa hicho sicho. Alikuwa anatujokea anasema, sasa ukikufa Mungu akuulize ulifanya nini? Carrilus utasema, mimi nikasema mimi nilikuwa mwanahabari, nilikuwa natangaza katika Reuben FM. Unajua Mungu anaweza kasirika na Mungu anaweza kupiga makofi, anaweza kupiga konzi. But now because that is not the reason why Mungu alikuumba.
Yes.
There is a reason to why. Mbinguni hakuna redio wala hakuna kamera. So there is that reason.
Yes.
Sometimes we do things zenye hata Mungu anaketi anajiuliza,
Huyu angeelewa kwa nini ako kwa hii dunia.
huyu angeelewa.
Ana waste time.
Yes.
Yeah.
That's why mimi nimeng'ang'ana kuja kupata job kwa radio, nimeng'ang'ana kupata job a lot in so many places. But one person told me, Carrilus, unaweza kung'ang'ana kuingia kwa radio, kumbe Mungu anataka kabisa ufanye hii ministry na Mungu atakupeleka mbali.
It's true. Yes.
So read, If you have a talent, do it. If you have a ministry in you, do it. Do it like never before.
Yeah. I think pia, if I can add to what you have said, it is good also to discover your potential. Ni vizuri mtu kujijua, mimi by the way, mimi nakwanga nimebeba hii kitu, ya kando ya zile vitu nimesoma shule, but ni vizuri kujua mimi nakwanga nimebeba hiki kitu ndani yangu, hivi ndivyo najisikiaga. So Carrilus, God bless you for coming.
Thank you so much.
Yes. Do you have something? By the way, unakuanga kwa social media, maybe mtu anaweza taka kuona nyimbo zako, anaweza taka kuona unafanyanga journalist wapi. So unaweza sema unakuanga wapi social media?
Wow, mimi YouTube account yangu ni Carrilus Muye. Carrilus watu wengi wanaandika vibaya, but ni Carrilus. Carrilus Muye. Ukiingia YouTube utaona a lot of things. I do spoken word, mimi hufanya kwa radio, nimeanza kutoa nyimbo, mi hufanya story. There's a lot of things I do. Facebook, Twitter, I use Carrilus Mwangome Muye. I just use my name.
Okay. Thank you so much for coming. And I think someone, a youth there, is going to be helped because of your story. And pia wewe unaweza saidika, maybe unapata mtu anataka actor.
Oh, of course I'll appreciate, man. If you need an actor, I do it.
Ama MC.
If you need an MC, you have a wedding, you have a bash, you have any kind of ceremony, I'm the best for you. You know how we do it? Yeah, I'm good in that by God's grace. But again, thank you so much, guys. But alafu wewe unafanya kazi nzuri.
Sikia huyu. Mimi ndio nilikuita. I'm the one who called you. Ukitaka mimi uniongelee, utaniita kwako. So God bless you. Thank you so much for watching, and don't forget to subscribe, share and comment. Thank you so much. Yeah.